Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi kipya cha Yanga Sports Club, ambapo kikosi hiki kitakwenda kushiriki michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau kikosi hiki ndani ya msimu mpya wa mwaka 2022 2023 kitakuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba makombe yote ambayo wameweza kuyatoa ndani ya msimu wa mwaka 2021 2022 basi yatakwenda kusalia ndani ya kikosi cha Yanga, ambapo Yanga wenyewe wanakuambia wametoa makombe matatu, yani terebo, ambapo kwa upande mwingine Yanga Sports Club tumeweza kushuhudia waliweza kuchukua kombe la kwanza ni lile la Ngao ya Jamii. Mara baada ya hapo wakaja wakatoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC bila kupoteza mchezo hata mmoja, yani unbeaten. Bila kusahau Yanga Sports Club wakafanikiwa kutoa ubingwa wa kombe hili la Azam Sports Federation Cup. Na ifahamike Yanga kuelekea katika msimu mpya, basi tunaona kocha mkuu Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kuongeza mkataba wa miaka miwili kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa mara baada ya Yanga kuweza kumwamini kocha huyu, kwa upande mwingine kocha huyu kwa sasa aliweza kutoa mapendekezo ya wachezaji ambao anahitaji waondoke katika squad yake, na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wamemaliza mikataba basi akaweza kutoa mapendekezo waweze kuongezewa mikataba, na mapendekezo ya wachezaji wapya ambao tayari Yanga imeshakamilisha sajili zao. Sasa kwa upande mwingine kuna kikosi kipya cha Yanga, kikosi ambacho kitakwenda kufanya vizuri kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Siku ya leo ndani ya Top 5 Media tutakwenda kukuambia kikosi hiki ambacho ni kikosi cha champions wa ligi kuu ya Tanzania, yani Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine kumbukwe Yanga kuelekea katika klabu bingwa barani Afrika watakwenda kuanza kucheza mchezo ya raundi zile za awali, na michezo yao Yanga itaanza kutimua vumbi tarehe 8 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 11 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo tayari kocha Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kuja na kikosi chake, ambapo kikosi hiki kitakuwa ni tishio kuelekea katika msimu mpya wa Yanga Sports Club mwaka 2022 2023. Kabla kuendelea mbali, kama unaikubali klabu ya soka ya Yanga, hebu nenda eneo la kulike, ka like video, kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaikubali Yanga kwa asilimia ngapi? Nenda eneo la comment ka comment, kisha nenda eneo la kucomment vile vile utuambie Yanga unaifuatilia ukiwa maeneo gani, mkoa gani, nchi gani. Kwa hiyo nenda eneo la comment ka comment, utakuwa umetisha mdau wetu wa nguvu. Tukienda kuanzia, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga wameweza kuwapa mkono wa kwaheri. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Yanga imeweza kuachana naye ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Ntibazonkiza. Mchezaji wa pili ni Heritier Ebeneza Makambo, na taarifa zinadai kwamba klabu ya soka ya AS Vita ndiyo inayohusishwa kumsajili Makambo. Bila kusahau Chico Ushindi wa Kubanza kutokea TP Englebert Mazembe alijiunga na Yanga katika dirisha dogo na alijiunga kwa mkataba wa mkopo na mkopo wake umeweza kumalizika ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa Chico Ushindi wa Kubanza ameweza kurejea katika klabu ya soka ya TP Mazembe. Lakini kwa upande wa wachezaji wazawa ambao Yanga Sports Club mpaka sasa wameweza kuachana nao ni Deus Kaseke, Mwaisa Mtumbadi, ambapo Deusi tunaona mkataba wake umemalizika na Yanga na Yanga amempa mkono wa kweli, na taarifa zinadai kwamba klabu ya Singida Big Star ndiyo inayohusishwa kumsajili Deus Kaseke. Mchezaji mwingine ambaye tayari Yanga imeachana naye na amesajiliwa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Paul Godfrey Boxer ambaye amejiunga na Singida Big Star. Mchezaji mwingine ambaye Yanga Sports Club imempa mkono wa kwaheri ni golikipa Eric Johora namba 3, ambapo golikipa huyu ameshindwa kuonyesha makali yake ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo Yanga wameweza kumpa mkono wa kwaheri. Na wachezaji ambao Yanga wamepanga kuwatoa kwa mikopo ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Balama Mapinduzi Kipenseli, Yusuf Athumani. Wachezaji ndio wamepanga kutolewa kwa mkopo kwa kile kinachodaiwa kwamba katika kikosi kipya watashindwa kupata muda wa kucheza. Kwa hiyo Yanga wameona watoe kwa mkopo, bila kumsahau mchezaji mwingine wa mwisho ambaye amemaliza mkataba tukasahau kukuambia hapa awali ni Yasini Mustafa, fullback namba 3. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji wapya na wachezaji ambao wameongeza mikataba katika kikosi cha Yanga. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye ameongeza mkataba na kikosi cha Yanga Sports Club ni fullback namba 2 mwenye uwezo wa kucheza hata fullback namba 3 Kibwana Shomari. Bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye ameweza kuongeza mkataba na kikosi cha Yanga ni Zawadi Mauya, watu wengi hupenda kumuita Gift Mauya, kiungo mkabaji huyu ameweza kuongeza kandarasi ya kuendelea kusalia Yanga. Lakini team captain Bakari Nondo chuma hiki nacho pia kimeweza kuongeza mkataba wa kuendelea kusalia Jangwani, bila kumsahau Faridi Musa Maliki, mchezaji ambaye amekuwa na impact ama amekuwa na faida kubwa katika kikosi cha Yanga, ameweza kuongeza mkataba wa kuendelea kusalia kwa machampions hawa Yanga Sports Club. Hao ndio wachezaji wanne ambao mpaka sasa wamefanikiwa kuongeza mikataba na kikosi cha Yanga Sports Club. Tukienda kuongea wachezaji ambao wamekamilisha usajili na Yanga mpaka sasa, mchezaji wa kwanza ambaye Yanga waliweza kumtambulisha ni Lazarus Kambole. Huyu ni mshambuliaji haswa na anakwenda kuchukua nafasi ya Eritrea Beneza Makambo. Hapo awali tumekwambia Makambo anatimkia AS Vita, kwa hiyo Lazarus Kambole ni mchezaji ambaye ametokea katika klabu ya soka ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini, kwa hiyo atakwenda kurithi nafasi ya Makambo na tayari Yanga wameshamtambulisha. Bila kusahau mchezaji mwingine ambaye Yanga wamemtambulisha ni Super BM3 Bernard Morrison Mtukutu ameweza kurejea Jangwani tena. Hii ni mara baada ya kuondoka msimu wa mwaka 2010. Kwa hiyo Morrison ameweza tena kurejea katika kikosi cha Yanga Sports Club na taarifa zinadai anakwenda kuchukua nafasi ya Sadio Ntibazonkiza. Lakini bila kusahau Yanga wamekamilisha usajili wa fullback namba 3 raia wa Kongo ambaye amecheza katika klabu ya AS Vita na ametumikia FC Bravos ya Angola. Hapa tukienda kumuongelea Joyce Lomalisa. Kwa hiyo Joyce Lomalisa naye pia Yanga watamtangaza, lakini bado hawajamtangaza. Na mchezaji wa mwisho ambaye amekamilisha usajili na kikosi cha Yanga ni kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutoka katika nchi ya Burkina Faso ambaye alikuwa akipiga katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Hapa tukienda kubongelea Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo ndio orodha ya wachezaji wanne wapya wa Yanga Sports Club, licha ya Yanga kusema kwamba kuna mchezaji mmoja ambaye atakwenda kumtambulisha katika kilele cha siku ya Mwananchi, ambapo mchezaji huyu atakuwa ni surprise na atakuwa mchezaji wa tano kusajiliwa katika kikosi cha Yanga. Lakini confirmed wa nne ndio hapo ambao tumeweza kukuambia mpenzi mtazamaji. Tunaenda kukukumbusha kama hujalike video hii, hebu like kisha tuende sawa. Sasa ngoja tukakitazame kikosi cha kwanza cha Yanga kipya, kikosi tishio, kikosi ambacho kitakuwa kinaweza kuifanya Yanga kushine kimataifa ama kufanya vizuri kimataifa, kwa sababu malengo ya Yanga kuelekea kimataifa ni kuhakikisha kwamba wanatoboa mpaka hatua ya makundi. Ni hiki hapa kama ifuatavyo. Kama kawaida golini ataendelea kusalia Djigui Diarra, the screen protector. Raia huyu wa Mali ameweza kuonyesha kiwango safi ndani ya msimu na ameweza kutoka na clean sheet nyingi na amekuwa kweli mdaka mishale. Djigui Diarra ataendelea kusalia langoni katika kikosi cha Yanga Sports Club. Na kama kawaida kocha Mohamed Nasreddine El Nabi atakuja na formation ya 4-2-3-1, miongoni mwa formation ambayo kocha huyu anayopenda sana kuitumia. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii ndio formation yake kocha Mohamed Nasreddine El Nabi. Kama kawaida fullback namba 2 ni Jumaa Shabani Sodaya Bemba, fullback ambaye ana uwezo mkubwa hata kushiriki michuano ya kimataifa, lakini Jumaa Shabani Sodaya Bemba atakuwa akisaidiana na Kibwana Shomari. Lakini kwa upande wa fullback namba 3 ambaye atakwenda kuaminiwa ni mchezaji Joyce Lomalisa Mutambala. Joyce Lomalisa Mutambala ni mchezaji mpya ambaye ana uwezo mkubwa sana, ameshaingia mara kibao katika kikosi bora cha mashindano ya makubwa ya klabu bingwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana skills na uzoefu mkubwa sana. Fullback huyu tunaona atakuwa akisaidiana na David Bryson, bila kusahau Kibwana Shomari vile vile pia anaweza kumudu kucheza namba 3. Kwa hiyo atakuwa katika first 11 ya kikosi cha Yanga. Lakini namba 4 ni mzee wa kazi chafu, yani Kibangala Litombo, yani Kibangala Litombo atakwenda kusimama namba 4. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, ana skills, anajua kutuliza timu, na yani Kibangala atakuwa akisaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahim Bacca. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, lakini atakuwa akisaidiana na yani Kibangala. Lakini kwa upande wa namba 5 katika kikosi kipya ni Bakari Nondo Mwamnyeto, ambapo Mwamnyeto tunajua shughuli yake akiwa uwanjani, na Mwamnyeto atakuwa akisaidiana na Dickson Job. Lakini katika kikosi cha kwanza ataanza Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini kwa upande wa kiungo namba 6 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho. Khalid Aucho amekuwa na uwezo mkubwa sana kwenye kuhimili namba hiyo, na Khalid Aucho atakuwa akisaidiana na Zawadi Mauya. Lakini kwa upande wa namba 8 katika ile 442, yani Viungo wawili hapa, namba 8 ni Faisal Salum au maarufu kwa jina la Feitoto, na Feitoto atakuwa akisaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Salumu Abubakar Shwaboi Babu Kaju. Hao ndio viungo wa juu wawili wa klabu ya soka ya Yanga ambao watakuwa na kazi kubwa kudefend na kupush mashambulizi kwenda mbele. Lakini kwa upande wa viungo washambuliaji wa juu watatu wa Yanga ni kama ifuatavyo. Nambari 11 ni mtukutu Bernard Morrison Super BM3 atakwenda kusimama nambari 11. Mchezaji huyu taarifa zinadai kwamba ameweza kurejea ndani ya kikosi cha Yanga kwa ajili tu ya kwenda kusaidia Yanga kufanya vizuri kimataifa, na Morrison atakwenda kusimama nambari 11 na atakuwa akisaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Nkane, sometimes Dickson Ambundo. Kwa hiyo kwa upande mwingine katika namba 11 atakuwa akianza Bernard Morrison, lakini kwa upande wa namba 10 ataanza mchezaji mpya Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki ana uwezo mkubwa sana, ana uzoefu na mashindano makubwa. Aziz Ki atakwenda kusimama namba 10 na hapo pia atakuwa akisaidia na sometimes na Faisali ama Salumu Abubakar Sure Boy. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki ataendelea kusalia katika eneo la namba 10 hapo. Na nambari 7 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko. Jesus Ducapel Moloko ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, ana skills hapo kwa uwanjani. Tunaona mchango wake ndani ya kikosi cha Yanga msimu huu umekuwa ni mchango wa hali ya juu. Kwa hiyo Yanga wataendelea kumwamini katika eneo la winga wa namba 7, na Jesus Ducapel Moloko KS wa Kongo atakuwa akisaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Faridi Musa Maliki. Kwa upande mwingine ndio viungo washambuliaji wa juu wa Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa namba 9 mshambuliaji atakwenda kusimama Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha kiwango cha hali ya juu, ataendelea kusalia katika kikosi cha kwanza cha Yanga na atasimama nambari 9 akisaidiana na mchezaji mpya Lazarus Kambole. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club kuelekea katika msimu mpya, msimu wa mwaka 2022 2023. Nenda eneo la comment ka comment kama huja comment kuhusiana na kikosi hiki. Je, unaiona wapi Yanga? Je, itatoboa hatua ya makundi? Kama unaamini Yanga itatoboa hatua ya makundi, nenda eneo la comment ka comment, sema yes, Yanga tutatoboa makundi klabu bingwa barani Afrika. Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.